Kutumia namba hiyo popote pale utakapotuma mzigo wako au kutumiwa, utapokea taarifa kwenye simu yako ya mkononi bila kuuliza mwenendo wa usafirishaji wa mzigo wako mpaka utakapokuwa umefika kwa aliyotumiwa, kama ni wewe au ni mwingine uliyemtumia. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikueleze kuwa hata kipindi hiki cha maombi ya bodi ya mikopo, wanafunzi wetu wanaoomba bodi ya mikopo wameomba na kutumia shirika la posta, na kila aliyekuwa akileta fomu yake, bodi ya mikopo inapokea message kuonyesha mwanafunzi huyu ameweka application yake ofisi ya posta Mwanza, na mwanafunzi anapokea message, na fomu yake ikifika bodi ya mikopo, mwanafunzi anapata message na bodi pia anapata message bila kuuliza. Maana yake unaendelea na shughuli zako za kujenga nchi huku unapokea message ya mwenendo wa item zako. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kusema wahenga huwa wanasema kila taaluma ina heshima yake. Ukisikia neno TB kwa madaktari huwa ni ugonjwa wa kifua kikuu, lakini TB hiyo kwa wahasibu ni trial balance, na TB hiyo hiyo kwa wataalamu wa manunuzi ni tender board, lakini TB hiyo hiyo kwa wataalamu wa mifumo ni terabyte. Tukisema posta kiganjani, tunayokuletea huduma zetu kwenye kiganja chako, tunamaanisha twenzetu kidijitali. Na tukirudia posta kiganjani, tunamaanisha haijawahi kutokea. Posta! Let's go. Posta! Twenzetu, posta kiganjani, twenzetu kidijitali. Posta kiganjani haijawahi kutokea. Asanteni sana.
Naomba makofi mengi sana kwa Posta Master mkuu Bwana Macrice Mbodo. Posta oye! Posta safi! Hapana. Sasa mambo kama kweli yatakuwa hivi Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano, mawaziri wote walioko hapa, manaibu waziri, Posta Master wetu, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu walioko hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam mama yangu Katekamba, mwenyekiti wa kamati ya bunge ndugu yangu Kakoso, nimewaona na waheshimiwa wabunge nao wafahamu, mama yangu Anna Kilango na kakaangu Innocent Kalogles, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama walioko hapa, wakuu wa wilaya walioko hapa Kigamboni na Temeke, wakuu wa taasisi na wote tuliohudhuria, wapo viongozi wa dini walioko hapa. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la kwanza mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nikuhakikishie kwamba Dar es Salaam ni shwari, wananchi wanaendelea na shughuli zao za maendeleo na sisi tunaendelea na ratiba kubwa na wakuu wa wilaya katika jimbo kwa jimbo kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo tunaendelea na Dar es Salaam ni shwari. Mimi na mambo mawili. Moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona hapa viongozi wa, nataka nikuhakikishie kwamba juzi tulikuwa na mechi kati ya viongozi wa dini ambao ni kamati ya amani na wachambuzi wa soka, lakini mwisho wa yote, na ilikuwa live, Sheikh Musa yule ndo striker wetu namba 9. Huyu Fupe anateleza utafikiri Mixon upande wa kushoto, na tunaye huyu shehe hapa ndo stopa namba 4 huyu wa huku, na pale askofu yuko benchi la ufundi, na mimi ndo kiungo wao pale katikati nayopiga mwingi kuwasaidia, na Sheikh Musa ndo aliyefunga penalty. Kwa hiyo wale wachambuzi walishindwa kujichambua, mwisho tukaishia 3-3, lakini lengo kubwa ilikuwa kuhamasisha wananchi. Walianza kuchanja kuanzia saa 9 mpaka usiku. Kwa hiyo ndio maana Dar es Salaam nafanya vizuri. Nataka tumalize chanjo zetu zote siku ya tarehe 25 Tuna mechi tena na viongozi hawa hawa na mabalozi wote wanaowakilisha nchi zao. Tutaanza kuchanja ile ya siku ya ngao ya hisani kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi mechi yetu itatangulia. Kwa hiyo naamini chanjo za mkoa wa Dar es Salaam zitakuwa zimeisha, na tutaomba mikoa inayolegalega chanjo hizo zije hapa, wananchi waendelee kuchanja. Kwa hiyo nilitaka nitoe taarifa hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. La pili ni mpongeze Posta Master na Waziri wa Mawasiliano. Kituo hiki cha pamoja One Stop Center kwa hapa Dar es Salaam kimekuja muda mwafaka. Hata sisi ofisi yangu ilikuwa iko katika jitihada hizo za kuwa na kituo, lakini wametutangulia na ni manufaa zaidi kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu mkoa huu baada ya kutokuwa tena makao makuu ni mkoa uliobaki wa kibiashara. Kwa hiyo sisi tutatumia kituo hichi katika kuwahudumia wafanyabiashara. Kwa hiyo ni pongeze wewe mwenyewe kuwa mgeni rasmi wa kuja, lakini wapongeze Wizara na Posta Master kwamba mkoa wa Dar es Salaam na ofisi yangu itatoa ushirikiano wa pamoja kuona kwamba kituo hiki kinafanya kazi vizuri. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana na karibu sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Asante.
Asante, naomba tumpongeze kwa makofi mengi sana mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, shirika la Posta hapa hapa wameleta kituo cha kutoa chanjo. Pale mbele yako unapaona pale, watu wanachanja pale. Wanaotaka kuchanja wanachanja pale. Kama mlivyosisitiza, mnasema chanjo ni hiari, lakini kinga ni bora kuliko tiba. Kwa ridhaa yako sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, Mheshimiwa Selemani Kakoso, ili na yeye aweze kutoa salamu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya Bunge, kwa heshima na taadhima, karibu. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Ndugulile, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Profesa Kabudi, Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji ambaye anashughulikia kwenye ofisi yako Profesa Mkumbo, makatibu wakuu wote ambao wapo hapa, viongozi wa shirika la Posta na viongozi wa dini ambao wako hapa. Awali ya yote ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja kushuhudia tukio maalumu ambalo lipo kwenye eneo hili. Tunaipongeza serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jitihada za kufufua shirika hili. Shirika la Posta lilikuwa linaenda kwenye wakati mgumu sana, lakini nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru waziri mwenye dhamana ambaye amedhamiria kulifufua hili shirika. Bunge lilipitisha bajeti na kwa mara ya kwanza shirika hili kupitia wizara tumepitisha fedha ambazo ni nyingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Bunge lilipitisha fedha zaidi ya 1,100% ambazo zimekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwa sekta zinazosimamiwa na taasisi zote zilizo chini ya wizara. Naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu, dhamira ya serikali itafanya mapinduzi makubwa sana. Leo umekuja kushuhudia kituo cha pamoja ambacho kitatoa huduma kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuendelee kuiomba serikali sasa iangalie mazingira ya kuliwezesha hili shirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zipo changamoto ambazo tumekuwa tukishauri kwenye shirika hili la Posta. La kwanza, Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia kwako serikali ichukue hatua za dhati na za dharura kulisaidia hili shirika. Shirika hili tunataka liende kimapinduzi, lakini kama hatutakuwa tumelipunguzia mzigo wa kulisafisha shirika hili, kwa mujibu wa taratibu ambazo tumekuwa tukilifuatilia kupitia Bunge, lina zaidi ya bilioni 26 ambazo zinachafua mizania ya kwake. Tayari tulishaishauri serikali kuhakikisha mizania hiyo inafutwa kupitia Wizara ya Fedha. Naamini likifutiwa hili shirika shilingi hizo bilioni 26 litakuwa tumelisafisha. Na ilitokea kwa sababu shirika hili wakati linaundwa lilikuwa lilirithi madeni mabovu kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ni shukuru sana serikali kupitia Wizara ya Fedha, tayari fedha ambazo ilikuwa inalipa shirika hili kulipa wafanyakazi iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kila mwezi zaidi ya shilingi milioni 75, serikali mmelichukua, tunawapongeza sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ipo changamoto nyingine ya pili ambayo ni muhimu, wale wote wanao shirika hili linadai zaidi ya shilingi bilioni 3 kwenye taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Wizara ya Afya, ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani ambazo zinatumia huduma hizi na taasisi nyinginezo ambazo ziko chini ya serikali. Ili kulifanya hili shirika liweze kusimama, ni vyema wale wanaotumia huduma kupitia shirika la Posta wakalipa ili shirika liweze kusimama. Ni imani yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia serikali utawasimamia wale wote ambao wanatumia hizi huduma ili walifanye hili shirika liweze kusimama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafurahi uwepo wako kwenye eneo hili muhimu. Tunaomba serikali iweze kutoa tamko kwa watumiaji wa huduma za posta, hasa taasisi zote za serikali. Ifike sasa waangalie umuhimu wa kulifanya hili shirika liweze kusimama. Zipo taasisi nyingine nyingi za serikali zinatumia huduma nje ya shirika la posta. Sasa wito wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tuweze kulifanya shirika liweze kufanya kazi vizuri, taasisi zote za serikali kwa mizigo ambayo ina sifa ya kuchukuliwa na posta, sasa ni wakati mwafaka kulifanya shirika hili liweze kutumika ipasavyo. Ni matumaini yangu haya yakifanyika, shirika hili litakuwa na manufaa makubwa na litatoa mgao mkubwa kwenye serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kuja, na mimi nafarijika kuliona shirika hili linaanza sasa kusimama. Niombe wizara inayosimamia taasisi zote chini ya wizara waweze kufanya kazi. Naamini Mheshimiwa Waziri amekuja na mabadiliko makubwa sana, na wewe umeanza kuyaona. Tumekagua vituo ambavyo vinafanya kazi kwa huduma ya pamoja. Ni imani yangu serikali sasa itakuwa na usimamizi mzuri ambao mashirika haya yatasimama. Nawashukuruni sana, tunaipongeza Posta. Asante.
Naomba tuongeze tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Suleimani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Bunge oye! Wabunge safi! Bila ya kamati hii kuweka mambo vizuri, sasa bajeti huwa mambo sio mazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, viongozi pia, tukio hili linaonyeshwa moja kwa moja na kituo chako bora cha televisheni Channel 10 kinachomilikiwa na kampuni ya Africa Media Group. Sasa kwa heshima na taadhima tupate salamu kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Zinazowasilishwa na Naibu Katibu Mkuu Dr. Francis Michael. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wote na manaibu mawaziri mlioko hapa, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Mama Katikamba, ndugu Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya bunge inashughulikia miundombinu Mheshimiwa Suleiman Kakoso pamoja na kamati yake nzima, Dr. Zainab Chaula, Katibu Mkuu, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote mliopo hapa, ndugu Morris Daniel Mbodo, Postmaster Mkuu, pende kukubatiza tu Postmaster wa kidijitali leo, watendaji wakuu wa taasisi zinazotoa huduma katika vituo vya huduma ya pamoja mliopo hapa, viongozi wengine wote wa chama na serikali mliopo mahali hapa, viongozi wetu wa dini, ndugu wanahabari, naomba mpokee salamu za Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imenielekeza kupitia kwa waziri wetu, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, niweze kuwasilisha salamu za ofisi yetu hapa, na nikuombe kwa ridhaa yako niziwasilishe hizi salamu jinsi nilivyopewa niziwasilishe. Ndugu mgeni rasmi, uanzishwaji wa vituo vya huduma pamoja ni mpango wa serikali wa utoaji huduma sehemu moja, kwa maana ya One Stop Center, utakayowezesha serikali kuwa na vituo mahususi vya kutolea huduma kwa wananchi. Lengo kuu la mpango huu ni kufanya mageuzi katika utoaji wa huduma na kuweka mazingira wezeshi, rahisi na rafiki na upatikanaji wa huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali kupitia eneo moja linalounganisha huduma mbalimbali kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia kwa mpango huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ilishiriki katika kuratibu kazi ya upembuzi yakinifu ya mpango huu iliyokamilika mwezi Juni mwaka 2020, na taarifa hiyo ya upembuzi yakinifu iliwasilishwa kwenye taasisi mbalimbali za serikali ambao walitoa maoni yao ambayo yalijumuishwa, na aidha maoni hayo ndio yalifanyiwa kazi na kusababisha ukamilishaji wa hatua za awali za uanzishwaji wa vituo hivi vya huduma pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekuwa ikiandaa sera, miongozo na mifumo mbalimbali inayolenga kuhakikisha taasisi za umma zinaboresha utoaji wa huduma na kufanya kazi kwa ufanisi. Utoaji wa huduma bora huchangiwa na kuwa na michakato ya utoaji huduma, kwa maana business processes, wezeshi tangu huduma inapoombwa na mteja mpaka muda wa kupatikana kwa huduma yenyewe. Uanzishwaji wa vituo hivi vya huduma pamoja vitasaidia kuhakikisha taasisi za umma zinaboresha mkataba wa huduma kwa mteja. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ipo tayari kushirikiana na taasisi za serikali katika kuboresha mikataba hii ya huduma kwa mteja katika taasisi zao ili kufanikisha lengo kubwa la serikali la kuwa na daftari la utoaji huduma za serikali, kwa maana Government Service Directory. Daftari hilo litaainisha taarifa zinazohusu huduma zote zitolewazo na taasisi za umma, ikiwa ni pamoja na mahali, mahitaji ya kupata huduma, gharama zake na muda utakaotumika kupatikana kwa huduma hizo. Ndugu mgeni rasmi, mwisho naomba kumaliza salamu Kumalizia salamu kutoka Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa kukushukuru tena kwa nafasi hii pamoja na kutenga muda wako kushiriki nasi katika tukio hili muhimu. Pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan wa Tanzania kwa kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha zilizosaidia uanzishwaji wa vituo hivi ambavyo vitasaidia kuweza kupatikana huduma kwa Watanzania kwa karibu na kwa hali iliyo bora. Mwisho na sio kwa umuhimu, ningependa pia Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma inawaasa watumishi wote wa umma kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, taratibu, kanuni, miongozo iliyowekwa ya kusimamia utumishi wa umma ili kusudi watumishi hao waweze kufanya kazi kwa weledi na Watanzania waweze kupata huduma bora inayotarajiwa na serikali. Kwa machache hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kusema asante sana na asante sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba tumpongeze kwa makofi mengi Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Francis Michael. Baada ya muda mfupi tutakuwa na burudani iliyobeba ujumbe maalum kuhusiana na tukio la leo. Lakini kwa sasa, kwa heshima na taadhima, nimkaribishe Katibu Mkuu Umoja wa Posta Barani Afrika, Bwana Sifundo Chief Moyo. Karibu. You are most welcome. Tumpigie makofi mengi sana.
His Excellency, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, MP, Honorable Dr. F. Ndugulile, the Minister of ICT for Tanzania, Honorable Professor Kabudi, the Honorable Minister of Constitutional and Legal Affairs, Honorable Professor K. Mkumbo, the Minister of Industry and Trade, Comrade Amos Makala, the Regional Commissioner for Dar es Salaam, the Postmaster General, Macrice Mbodo, Guest of Honor, allow me at this moment in time to write on the protocols that have already been established and say good morning to all of you. Habari za asubuhi. It is with immense pleasure for me to be given this opportunity to deliver a speech during this important occasion when the guest of honor, His Excellency Kassim Majaliwa Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, will shortly be launching the One-Stop Shop Service Center concept in post offices in Tanzania. It is a special and momentous occasion because I'm executing my very first official assignment after commencing my duties as Secretary General of the Pan-African Postal Union, headquartered in Arusha. Let me therefore seize this early opportunity to sincerely thank the government and the people of the United Republic of Tanzania through His Excellency and Honorable Dr. Faustin Ndugulile, the Minister of Information, Communication and Technology, who publicly extended an invitation to me for this function during the handover takeover ceremony between my predecessor, Mr. Yunus Jibrin, and myself on Wednesday, the 1st of September 2021 in Arusha. This was, of course, followed by written communication from both the ministry and Tanzania Post Corporation. And thanks to my dear brother, the vibrant acting Postmaster General, Macrice Mbodo, for this kind gesture. This invitation emphasizes the value and importance that the government of Tanzania attaches to PAPU as a continental body that spearheads postal coordination and development in Africa, thereby acting as a catalyst To inclusive socio-economic development for the 1.4 billion of its citizens. Your Excellency, allow me to thank you in a special way for taking time off your busy schedule to personally join us as postmen and women during this proud moment for the post. Undeniably, this is a clear demonstration of how highly your government ranks and supports the postal sector in this country as a vital link in the international delivery value chain, especially in the era of technology-inspired services like e-commerce. This leads me, therefore, to say that the launch of the one-stop shop concept could not have come at a better time than now, when customers are demanding convenience and services offered virtually on digital platforms. The encouragement from PAPU is that these one-stop shops being set up within the postal network be fully utilized to support services, especially e-commerce and e-government services. Distinguished guests, post offices were set up as development agents and conduits for facilitating the rollout of government programs and services. I'm pleased to note that the Tanzanian government has taken the leading role in setting up this facility at a post office in order to bring convenience and variety of services to citizens, while also supporting viability efforts of the designated postal operator, Tanzania Post Corporation. Guest of honor, I seize this opportunity to applaud your esteemed government for taking various initiatives towards digitization of services provision to its citizenry. The effectiveness and efficiency in delivery of public services is indeed achieved by leveraging on the latest advances in ICTs, which your government, through the Ministry of ICT, has earmarked post offices to do in order to ensure that citizens have access to multiple public services in a simple, speedy, and seamless manner in one location. Distinguished guests, other countries have traveled on this fruitful road with their designated postal operators, including Kenya with the Huduma Centers, Malawi
Fanya biashara yoyote mpaka machinga, mpaka mama ntilie anaruhusiwa kuuza kwenye soko hili lililoandaliwa na ndugu zetu wa Posta. Na ni rahisi kujiunga tu. Unakuwa na cheti chako cha biashara, leseni, kitambulisho chako kile cha machinga, na unasajili online. Unatuma maombi yako pale, unajibiwa.
La mgambo limelia. Kwa njia za kidigitali biashara Tanzania zinakwenda kukua. Ukitaka kutoboa nchi nzima tumia posta. Posta si kwa barua pekee, kwa njia za kidigitali biashara Tanzania zinakwenda kukua. Tanzania, ukitaka kutoboa nchi nzima tumia posta.
Funga nchi. Pa, pa, piga makofi pa. Mheshimiwa, piga hivyo usiache. Kaeni kwenye tempo. Pa, msitoke kwenye biti hapo. Pa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumechelewa sana. Tumechelewa sana. Yaani sisi tulikuwa tumechelewa sana. Wenzetu wote walikuwa wanafanya biashara mtandao kwa kutumia njia za kidijitali. Lakini leo sisi tumetolewa kimasomaso. Na mheshimiwa, hizi hazifanyiki tu kwa sababu zinafanyika fanyika kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa dunia ya kisasa. La hasha. Shirika la Posta ni mwanachama kwenye umoja wa posta duniani.
Huduma ya pamoja, mara moja unapata kila kitu ndani ya siku 3 na wala sio miezi mitatu. La mgambo
La mgambo, la mgambo limelia. La mgambo, la mgambo limelia. Kwa njia za kidigitali biashara Tanzania zinakwenda kukua.
kwa njia za kidijitali, watu wanakwenda kufanya biashara leo.
Ukitaka kutoboa nchi nzima tumia posta.
Mheshimiwa, nachotaka kukuambia, magari yale unayoona yanaweza kukusafirishia na kukufikishia mzigo wako kwa wakati. Makala anajua sisi Posta ndio tumemhamisha kumleta kwenye ofisi yake hapa mjini. Gari za Posta, kama anabisha Makala asimame hapa abisha. Wakurugenzi wote wapya, watendaji wote, sisi kama Posta ndio tumewahamisha kwenda kwenye vituo vyao vya kazi. Akijapotea hata kiwembe katika biashara zake. Uongo kweli? Na kuhakikishia mimi kama balozi wa kujiteua mwenyewe wa Posta, hivyo unachomekea na ya kuchomekea, unapata kazi, maisha yanaendelea. Mpaka kufikia 2025 tutakuwa tumefikia nchi nzima. Uongo kweli? Huduma hii unayokwenda kuizindua leo, Ndugulile shahidi, kufikia 2025 kila nchi, kwenye kila kona ya nchi hii kutakuwa na huduma ya pamoja. Uongo kweli? Ndio wakati wa kutunza sasa. Simama la mgambo, tusimame huduma ya pamoja la mgambo, tupige.
Huduma pamoja, huduma pamoja. La mgambo, la mgambo limelia.
Haya, leteni nyekundu nyekundu sasa. Mheshimiwa, Posta hawana madokezo, Posta hawana jambo lako. Ziambie baadhi ya taasisi zako zinatuchelewesha, madokezo na michakato hatutaki. Waige mfano wa Posta la mgambo.
Huduma pamoja.
Asante
La mgambo,
Picha, picha, picha.
la mgambo limelia. La mgambo, la mgambo limelia.
jamani, tupige makofi mengi sana kwa mjomba Bendi na kibao hicho ambacho kimebeba ujumbe, lakini ni kuelezea tu na jinsi gani mafanikio yaliyopo na matarajio ya shirika letu la Posta kupitia huduma hii ambayo itazinduliwa hivi punde na Mheshimiwa Waziri Mkuu ya vituo vya huduma pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, ili yeye aweze kutupa maelezo ya utangulizi na hatimaye kwa nafasi yake hiyo aweze kukukaribisha wewe mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, karibu. Makofi mengi kwake.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, waheshimiwa manaibu waziri wote mliokuwepo hapa, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anatambua uwepo wa wakuu wa wilaya na kamati za ulinzi za usalama mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu Mheshimiwa Suleiman Kakoso, waheshimiwa wabunge wote tuliokuwepo hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Kate Kamba, Katibu mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Zainab Chaula, Natambua uwepo wa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wote mliokuwepo hapa, wakurugenzi kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Posta Master General ndugu Marcus Daniel Mbodo, katibu mtendaji wa Umoja wa Posta Afrika Sifundo Chifu Moyo, watendaji wa taasisi zote ambazo zinatoa huduma kupitia huduma za pamoja, lakini natambua uwepo wa watendaji wakuu wa taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Natambua uwepo wa viongozi wote wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kutukubalia kuja katika uzinduzi huu, lakini washukuru wageni wote waalikwa kwa kutukubalia na kuitikia wito wetu. Mngeweza kukataa, lakini nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, makatibu wakuu, watendaji wa taasisi na wageni wote waalikwa na viongozi wetu wa dini kwa kukubali kuja hapa. Nawashukuruni sana. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mawasiliano kwa wote UCSAF, Tume ya TEHAMA ICT Commission, Baraza la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano TCRA CCC, na hili shirika la Posta ambalo tumekuja kufanya uzinduzi wake leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yangu bado ni mpya sana. Wizara hii ilizaliwa tarehe 5 Disemba. Kwa hiyo takriban siku tatu zilizopita wizara yangu ilikuwa inatimiza miezi 9. Na mimi kama waziri ambaye kitaaluma ni daktari, katika ukuaji wa mtoto tangia anazaliwa, kuna wizara yangu imepewa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba tunaivusha nchi hii kuelekea mapinduzi ya 4 ya viwanda ambayo msingi wake mkubwa ni TEHAMA. Lakini wizara hii imepewa majukumu mengine makubwa ya kuhakikisha kwamba mabadiliko ya kidijitali ama kwa lugha ya kitaalamu inaitwa digital transformation, wizara hii na pamoja na serikali yenyewe. Lakini changamoto na jingine ambalo eneo ambalo tunalisimamia sasa hivi, dunia imebadilika sana. Biashara sasa hivi ni ya kidunia. Mtanzania sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma, na huu mfano nataka niutoe. Sasa hivi tuking'ang'ania na modo zile zile za kufanya biashara tutaachwa nyuma sana. Vijana wa sasa wa kidijitali hahitaji kwenda kutafuta frame iwe Sinza au kule Kariakoo. Anaagiza bidhaa zake kule alipo, anaweka mzigo wake nyumbani, anapiga picha, anazirusha kwenye mitandao ya jamii na anaweka namba yake ya simu. Ukihitaji unakwenda kwenye mtandao, mnakubaliana bei kwenye DM, anamtuma bodaboda anakuletea, au anatumia basi kukuletea pale sehemu yoyote pale po nchi. Na hapo katika mfumo huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaona kwamba hakuna kodi ya frame, hakuna leseni ya biashara, na wala hakuna tini wala kitu kingine. Kwa hiyo hiyo imeshaanza, na sisi wa Tanzania walishafika mbali zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yetu sisi kama wizara ni kuiandaa Tanzania kuelekea biashara mtandao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hilo, wizara yangu vile vile ina jukumu la kuhakikisha kwamba wigo wa mawasiliano unafika nchi nzima. Katika dunia ya sasa, mawasiliano sio hanasa. Mawasiliano ni haki ya msingi ya kila Mtanzania, na kupitia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi tunajielekeza kuhakikisha kwamba mawasiliano tunayafikisha nchi nzima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara tumedhamiria kuhakikisha ni falsafa ifuatayo. Tumekuja kuzindua moja ya huduma mpya ambayo yuko katika mwelekeo jengo refu katika mkoa mzima Arusha, ghorofa 18, na sasa hivi tumeshafika ghorofa 12, na Juni mwakani tunakwenda kuzindua. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ina mchango wake katika ujenzi wa lile jengo. Tujipigie makofi sana. Lakini juhudi hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nazo zimeanza kupata attention ya dunia. Mlituruhusu twende Abidjan Africa Post, mimi na timu yangu kutoka wizara na taasisi toa kupitia shirika letu la Posta. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii, lakini uongee na Watanzania wote ambao wanatuangalia kupitia TV ya Channel 10 na kupitia mitandao ya jamii na kupitia wanahabari Lakini la mwisho uende ukatuzindulie vituo hivi vya kutoa huduma kwa pamoja ambavyo tumeanza navyo hapa Dar es Salaam na kule Dodoma. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana uongee na hadhira.
Naomba tusimame na tumkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, Mbunge, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa mama yetu Kate Kamba, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, natambua uwepo Mheshimiwa na natambua pia uwepo wa mama yetu Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mke wa makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Natambua pia uwepo wa Mheshimiwa Innocent Kayogres, mbunge wa Morogoro na mjumbe wa kamati hii ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia miundombinu. Leo pia tunaye mgeni wetu ndugu Sifundo Chief Moyo, katibu mkuu Umoja wa Posta Afrika. Lakini pia tunaye mtendaji wetu mahiri Maris Macris Mbodo. Mnamjua huyu? Mnamjua eh? Kaimu Posta Master mkuu. Ni kaimu Posta Master? Kaimu Posta Master mkuu. Huyu. Kwanza kuwa na kaimu Posta Master, kaimu Posta Master mkuu wa shirika letu hili ambaye anaonyesha umahiri mkubwa kabisa, na kwa namna ambavyo naijua posta hii, na kwa mara ya mwisho nilipita mwaka nisiojua kwa ajili ya kutuma telegram. Sasa leo nimekuja nimekuta mambo yamebadilika kabisa. Posta ya kidijitali. Wana posta oye! Jipigeni makofi mengi sana wana posta. Kwa leo hii pamoja na Bwana Macris Mbodo ameungana na watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali rafiki zinazofanya kazi na posta, lakini pia tunaye Bwana Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, ndugu wanahabari, wasanii wetu. Natambua uwepo wa msanii Mjomba Mpoto na bendi yake pamoja na brass band, lakini watumishi wote wa shirika la posta, jipigieni makofi tena. Tunao pia watumishi wa taasisi mbalimbali za serikali za kutoa huduma kwa pamoja ambazo nimepata kuzitembelea. Naheshimu na uwepo wa viongozi wa dini, mmeanza na dua. Uanzishaji wa posta hii ya kidijitali kwa dua zenu mlizoziomba hapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika posta hii sasa itatiririka kutoa huduma vizuri. Na sasa tunao pia wageni mbalimbali ambao wako hapa, naona wengi wako mpaka kule chini. Wote tunatambua mmekuja kushuhudia tendo ambalo nitalitenda baada ya kusema haya ambayo nitayasema hapa. Naomba niwasalimu, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sijasikia salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nzuri sana. Ndugu wa Tanzania, awali ya yote nami niungane na watangulizi wenzangu walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kutuwezesha leo kushuhudia mabadiliko haya ya shirika letu la Posta tukiwa na afya njema na kuona namna vituo vya utoaji huduma vikifanya kazi kwa pamoja kwa mafanikio makubwa. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Philip Faustin Ndugulile, mbunge, waziri wa wizara yetu ya mawasiliano na teknolojia ya habari, pia kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili la uzinduzi huu muhimu. Lakini pia niendelee kuipongeza wizara hii ya mawasiliano na teknolojia ya habari kwa juhudi madhubuti na kubwa zinazoendelea kuzifanya na tunazishuhudia mkiwa na umri wa miezi 9 tu, na kuendelea kufanya usimamizi unaoridhisha kabisa wa sekta ya mawasiliano inayojumuisha pia na shirika letu la Posta.
Uliwezesha pia ufunguzi, wizara hii imewezesha pia kuitangaza nchi yetu nje kupitia shirika la Posta. Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa kwamba wakiwa kwenye mkutano wao wa juzi wameweza kupokelewa vizuri kwa heshima kubwa, lakini wameweza kuisoma vizuri posta yetu, na inawezekana pia kwa mchango wa maelezo ya posta yetu dunia imetutambua na kutupa heshima ya kutuchagua na kuingia kuwa sehemu ya baraza la utawala la dunia, lakini pia tukaingia kuwa wajumbe wa baraza la uendeshaji wa huduma za posta hapa nchini. Tujipigie makofi kwa hatua hii. Huu ni mwanzo mzuri na tunaamini tutaenda kwa kasi ya ajabu. Ndugu washiriki na wageni waalikwa ambao mko hapa, kabla sijaendelea na hotuba yangu, nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu wote mlioko hapa. Lakini vile vile mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, naye pia amenituma kuleta salamu zenu. Pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wawili wanawasalimu sana. Viongozi hawa wawili wanawapongeza kwa kufanya tathmini ya changamoto mlizonazo kwenye shirika, lakini pia kupata mwelekeo wa namna ya kutatua changamoto. Lakini wanawapongeza sana kwa hatua ambayo mmeianza sasa, na wanafahamu na wanafuatilia kwa ukaribu tukio hili la uzinduzi wa huduma hii mpya hapa jijini Dar es Salaam kwenye shirika letu la Posta. Kwa hiyo wanawatakia kila laheri, mafanikio makubwa, na kwa kweli wana imani kubwa nanyi kwamba posta hii ya kidijitali mtaivusha na kufikia malengo tunayokusudia. Tujipigie makofi vile. Ndugu wa Tanzania, ndugu watumishi wa shirika la Posta, wageni mbalimbali na viongozi mlioko hapa, itakumbukwa siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alilihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hotuba hiyo, pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais alisisitiza kuhusu kuweka mkazo kwenye sekta ya TEHAMA sambamba na kuimarisha usalama wake pia. Aidha, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 nayo inaelekeza serikali kurahisisha utoaji wa huduma mbalimbali za serikali kwa umma kwa kuanzisha vituo vya huduma pamoja ili kuongeza ufanisi na kurahisisha upatikanaji wa huduma ndani ya serikali. Hivyo, uzinduzi wa mradi huu wa leo wa huduma za ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais yenye kuakisi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Mradi wa huduma pamoja ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa kitaifa wa Tanzania kidijitali, lakini pia huduma pamoja ni vituo vitakavyotoa huduma zake za serikali katika eneo moja na hivyo kurahisisha utoaji huduma mbalimbali na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa upande mwingine, serikali itahakikisha miundombinu ya mawasiliano inaboreshwa, wigo wa upatikanaji wa huduma za mtandao wa internet kwa gharama nafuu unaongezeka kwa lengo la kuwawezesha Watanzania kujiendeleza na kufanya biashara kwa ustawi wa maisha yao. Maendeleo katika sekta ya mawasiliano yanasaidia sana kuifanya serikali kuwafikia wananchi wake kwa urahisi na kuwahudumia kwa ufanisi zaidi. Ndugu wananchi, kuanzishwa kwa vituo hivi ni mageuzi makubwa ya shirika letu la Posta ambalo lina ofisi zake 350 kote nchini. Nimeelezwa kwamba utoaji wa huduma katika vituo hivi utafanyika kwa awamu. Awamu ya kuanzia, huduma mbalimbali zitatolewa katika eneo moja kwa kila huduma na dirisha lake, one door multiple windows, na baadaye dirisha moja litaweza kutoa huduma mbalimbali kwa wakati mmoja, kwa maarufu kama one door single window. Lakini msanii wetu Mpoto ambaye amejipa ubalozi, na mimi nasema anatosha kuwa balozi wa Posta, aliyoifanya hapa, aliyochomekea na nyekundu nyekundu, mtendaji mkuu balozi wa Posta yule pale, akaona bado hajafika serikalini huku, akaomba nafasi kuja kumwona waziri mkuu, na mimi nikamkaribisha. Nilimsikia Nilimuelewa na nimeona mwelekeo wa posta. Namtafutia nafasi ili aende kwa wakuu wangu. Tamwombea appointment kwa makamu wa rais Dr. Isidore Mpango ili akamweleze naye asikie. Lakini pia naendelea kufanya utaratibu wa kuona itifaki itakuwaje, nimwombee nafasi pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sina mashaka kwa namna anavyoeleza hatua kwa hatua na umahiri wake, unaona kabisa hiki kichwa kimekaa vizuri. Kwa hiyo tulichelewa. Kwa kuwa tumechelewa na tumeanza, twende kasi. Na nyie watumishi wa shirika la Posta ndio mabalozi wetu na ndio ambao tunawategemea kwenda kwa spidi ambayo tunaiona itakwenda. Peni ushirikiano mtendaji wetu wa Posta. Jitoeni, jitumeni, chapeni kazi. Na kwa kuwa sasa mtapata mizigo mingi na fedha na isiyokuwa ya fedha, muendelee kuwa waaminifu na waadilifu. Malengo tuifanye Posta kuwa ndio kimbilio la Watanzania wote. Nataka niwaambie kuwa mwelekeo huu utasaidia sana kuboresha utendaji wa serikali katika kutoa huduma. Hii ni hatua muhimu sana itakayoondoa usumbufu na kupunguza gharama kwa wananchi, kwani sasa hawatolazimika kutembea maeneo mengine kutafuta huduma tofauti. Ninatambua jitihada za waheshimiwa mawaziri, wa makatibu wakuu, viongozi na watendaji wa wizara na taasisi mbalimbali katika kufanikisha mradi huu muhimu ambazo wameanza nazo. Tunaamini wao watakuwa mstari wa mbele kuiunga mkono shirika letu la Posta katika kutoa huduma kwa Watanzania. Ndugu wa Tanzania, utekelezaji wa mradi wa pamoja unaenda na dira ya nchi ya mwaka 2025 yenye lengo la kuboresha maisha na ustawi wa wananchi kutoka katika nchi ya uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati wa viwanda. Hivyo basi, uwepo wa vituo vya huduma pamoja utasaidia kufikiwa kwa lengo la kuwezesha Watanzania kupata huduma zaidi, kufanya shughuli za maendeleo, kuongeza kipato chao na hatimaye kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa taifa kwa ujumla wake. Ndugu wananchi, umuhimu wa mradi huu mkubwa na kwa matokeo mwelekeo wa nchi anaotaka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati akilihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais alisisitiza kwamba hapendi kuona wananchi wanateseka katika kutafuta huduma za serikali. Ndugu wananchi, nimejulishwa hapa kuwa kwa kuanzia huduma kutoka taasisi mbalimbali zimeanza, na taasisi hizo za kuanzia ni Posta yenyewe ambayo tayari ina madirisha mengi ya kutosha, lakini pia kuna taasisi ya RITA, Uhamiaji, NIDA, BRELA, TRA, PSSF, NSSF, lakini nimekuta pia halmashauri ya majiji pamoja na benki ya CRDB tayari wako hapa ndani. Na mimi naamini wananchi ambao wameanza kupata huduma hii wameshuhudia urahisi na umuhimu wa uwepo wa huduma hizi inayopatikana kwa sasa hapa jijini Dar es Salaam na Dodoma, makao makuu ya nchi. Huduma hizi zitaendelea kuongezwa kuhakikisha kuwa huduma zote za serikali zinapatikana katika vituo hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi na watendaji wa wizara wote mliofikisha utekelezaji wa maono haya kwa vitendo. Lakini pia niwapongeze wale wote wenye taasisi ambazo zimeanza kutoa huduma hapa, na kwa bahati nzuri nimepita kila chumba na kupata maelezo thabiti. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wote sasa wajitokeze kwa wingi kupata huduma hapa, kwa sababu huduma hii ya pamoja ambayo imeanza tarehe 1 Julai mwaka huu 2021 imeendelea vizuri kutoa huduma kwenye ofisi zetu hapa jijini Dar es Salaam na kule Dodoma. Na mimi naamini kwa kutumia vituo hivi mtapata huduma nzuri za haraka na mfupi zaidi na muda mfupi zaidi ili kuweza kukamilisha malengo unayoyatarajia. Hivyo mtapata muda wa kufanya shughuli nyingine za kujiongeza kipato na kuondokana na adha kutumia muda mrefu kuzunguka huko na huko. Na kwa bahati nzuri tulionayo hapa Dar es Salaam kwamba hapa hapa ndio kituo cha mabasi kiko hapa. Kwa hiyo utakuja na basi lako, unashuka, unaingia kwa huduma katika umbali mfupi sana. Halafu unatoka unapanda basi unarudi nyumbani, umepunguza Muda mwingi ambao ungeanza kuzunguka jiji lote la Dar es Salaam kufuata huduma au kule Dodoma kuzunguka maeneo yote mpaka Mtumba ukitafuta huduma. Lakini pia nimeambiwa katika hatua nyingine vituo zaidi vitaendelea kufunguliwa kwa awamu, ambapo katika kipindi cha miaka 5 tunatarajia kufikisha vituo 31 Tanzania bara na kule Zanzibar. Ndugu wananchi, kwa kuwa mradi huu unaenda kubadilisha namna ya utoaji huduma bora, ni muhimu kuharakisha na kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Hivyo basi, nazielekeza taasisi zote zinazotoa huduma kuongeza kasi ya kujiunga na utaratibu wa huduma pamoja. Taasisi ambazo hazijaanza kutoa huduma sasa zijipange na kuhakikisha kuwa zinatoa huduma katika vituo hivi ndani ya mwaka huu wa 2021/22. Nitoe mfano wa huduma ambazo zinahitajika sana hapa kutoka Wizara ya Ardhi. Nataka tuwaone hapa mkitoa huduma hapa mkiunganisha na watu wengine. Lakini pia kule utumishi kuna dirisha dogo lile la ajira zile, namna ya kuleta maombi yao na namna ya kutoa taarifa. Ni muhimu sana tukawa na dirisha dogo la tume ya ajira hapa. Lakini pia taasisi ya uwekezaji TIC, lakini pia EPZA tunatarajia tuwaone hapa, NEMC, TFDA ambayo sasa inaandikwa TMDA, na nyie pia mnapaswa kuja hapa, bila kusahau pia TBS, na nyie pia muwe na ofisi zenu hapa. Kwa hiyo shirika liandae madirisha zaidi kwa ajili ya kutoa fursa za taasisi hizi nyingine kuwa hapa. Hakika eneo hili itakuwa ni kituo maalum cha utoaji huduma za pamoja. Hongera sana Posta kwa ubunifu huu ambao pia nimeuona utakuwa na mafanikio makubwa. Wakuu wote wa taasisi za serikali sasa tutawapima kwa kutumia lengo hili la kidigitali ambalo limebuniwa na nyie wenyewe mkishirikiana na ndugu yetu mtendaji mkuu wa shirika la Posta. Aidha, hakikisheni mifumo ya taasisi zenu inaongea na kubadilishana taarifa kwa urahisi zaidi, hususan katika kipindi hichi ambacho huduma zinazotolewa zitaunganishwa kwa kutumia mfumo wa TEHAMA ambao utaongeza ufanisi wa kurahisisha utoaji wa huduma husika kwenye wizara yako. Ndugu wananchi, serikali kwa upande wake inafanya maboresho mbalimbali ikiwa ni pamoja na mapitio ya sera na sheria zinazosimamia sekta ya posta ili kuendana na mahitaji ya soko na matarajio ya wananchi. Hapa lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba mageuzi yanayofanyika kwenye sekta hii ya TEHAMA nchini kote yanakuwa na tija katika utoaji wa huduma. Ndugu viongozi, kama nilivyotangulia kueleza kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza kuwa hapendi kuona wananchi wanateseka katika kutafuta huduma za serikali. Hivyo naomba katika kuhakikisha azma hiyo inatekelezwa kikamilifu, haya yafuatayo ni maelekezo mahususi kwa kila sekta zilizoko hapa ambazo pia hazijaja, kila mmoja atazipata kwa kuwa inarushwa live. La kwanza, wizara yenyewe ya Mawasiliano na Teknolojia na Habari kama msimamizi wa mradi huu wa pamoja, ongezeni kasi ya utekelezaji ili kuharakisha utatuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi katika kupata huduma ndani ya serikali. Lakini mbili, wizara yenyewe pia ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, hamasisheni ubunifu wa tafiti katika sekta ya posta na TEHAMA ili kuleta mapinduzi ya bidhaa na huduma kwa maisha bora ya Watanzania. Tatu, Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambao pia mnasimamia utoaji wa huduma za serikali, hakikisheni taasisi zote zinazotoa huduma za serikali zinatoa huduma hizo katika vituo vyote vya huduma pamoja ifikapo mwaka 2022. Nne, wizara zinazosimamia taasisi zinazotoa huduma kama vile Wizara ya Fedha yenyewe, Wizara ya Viwanda, Biashara, Uwekezaji, Afya, Elimu na kadhalika, hakikisheni mnazielekeza taasisi zilizo chini yenu kukamilisha taratibu na kuanza kutoa huduma katika vituo vyote vya huduma pamoja. Kwa kufanya hilo, tutakuwa tumerahisisha utoaji huduma kwa Watanzania. Tano, Shirika la Posta Tanzania, sasa hakikisheni mnatumia fursa hii vizuri. Andaeni majengo zaidi yanayohitajika, simamieni uendeshaji wa huduma zote za pamoja, ziwe za weledi, ziepuke kuwa na malalamiko tukiwa tunaanza, lakini pia tuwe na wapokeaji wakarimu pale kwenye dirisha letu la mapokezi na kutoa maelekezo thabiti, ambako pia tunaamini kila atakayekuwa anaingia hapa Atakuwa anapokelewa vizuri. Moja kati ya eneo ambalo tunahitaji kuliimarisha ni huduma za ukarimu. Huduma za ukarimu. Sasa tunataka tuone shirika la posta likiimarisha huduma hiyo ya ukarimu. Sita, sasa wizara zinazotumia magari yake kusafirisha vifurushi na nyaraka mbalimbali, mkitumia mafuta na vitu vingine, posho za madereva, sasa mna shida gani? Na hasa wizara zote ziko Dodoma. Shirika la Posta Dodoma linatoa huduma. Sasa elekezeni kwenye shirika la posta pale kusafirisha vifurushi hivyo kuja huko, iwe vinaenda Mwanza, Morogoro, Arusha, kuja Dar es Salaam, tumia shirika la posta. Makatibu wakuu mko hapa mnanisikia. Baneni matumizi ya kutumia magari na posho na kupunguza pia riski hayo. Nenda pale shirika la posta, pata huduma. Kutoka Mtumba mpaka posta si mbali. Kwa hili Mheshimiwa Waziri, si uliliomba hilo? Haya, tangazo ndio hilo, na kila mmoja akajipange vizuri. Maana hatuwezi, lazima tuige. Na hiki chombo lazima pia kijiendeshe kibiashara pia. Kama Uingereza wameleta chombo chao hapa Tanzania na sisi tunakilipia, leo tunaanzisha kwecha kwetu kinaitwa ni Amazon. Kwa nini tusitumie chombo chetu? Waingereza, Wajerumani wameleta DHL na tunaiona humu na mapikipiki yameandikwa DHL. Kumbe ni chombo cha posta cha Ujerumani. Wakati sisi wenyewe tuna posta hapa. Hivyo inaingia kweli na nini na nini? Ina nani kweli? Lazima tutumie chombo chetu cha posta. Waholanzi wameleta taasisi yao hapa inafanya biashara kweli, inaitwa TNT. Inasafirisha vifurushi, wakati sisi wasafisha vifurushi wamejaa hapa. Tena hawa wana waaminifu hawa wana uwezo wa kufanya kazi vizuri hawa. Sasa kwa nini tunahangaika tena? Mpaka watu wa Uholanzi na wao wameleta kitu inaitwa Royal, Uingereza wameleta Royal Mail, Royal Mail inakimbiza kimbiza vifurushi vya watu huko. Posta tunayo. Sisi hii tabia hii ya nani, ya nani? Tutumie shirika letu la posta. Makatibu wakuu, tutumie shirika letu la posta lisafirishe vifurushi vyetu, si ndio jamani? Posta oye! Posta oye! Na mimi natarajia sasa kuona shirika letu likitoa huduma nchi za nje, lianze na nchi jirani, tuone Rwanda huko, Burundi huko, Malawi huko, Msumbiji huko, mkitoa huduma alafu tuwapandie huko huko waliko Ujerumani na Uingereza, na sisi tukaandike huko posta yetu iwe huko na operate huko. Kwa hiyo la saba, taasisi zote zinazotoa huduma za serikali kwa wananchi tuache urasimu sio lazima na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zao katika vituo vya huduma pamoja. Tuhakikishe huduma hizo zinaanza kutolewa kwenye vituo hivyo ndani ya mwaka huu wa fedha 2021/22 ili kutimiza azma ya serikali na ndoto ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuleta ufanisi kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Katika hili pia nimepokea ombi hapa la Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Kakoso, akisema pia tunahitaji kuliangalia shirika letu. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba tumeanza kuliangalia shirika letu. Kwanza, Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara maalum ya mawasiliano ya teknolojia na habari. Tumeanza na hiyo ili kulifanya shirika liwe na mwelekeo, liwe na baba na mama ambaye ndio wizara hii ya mawasiliano ya teknolojia na habari. Lakini mbili, kwa sasa kama nilivyoeleza awali, tunaanza mwelekeo wa kwenda kupitia sera zetu. Baada ya sera tunakuja kuingia kwenye sheria zitakazoweza kutoa mwelekeo wa matumizi ya shirika letu la posta na huduma zake. Hiyo ndio lengo ambalo sasa tunaenda nalo. Lakini la tatu, mtendaji mkuu ambaye amekaimu kaimu, wewe naona kama hii inatosha tosha hivi. Lakini mtendaji mkuu anateuliwa na Mheshimiwa Rais, basi ikimpendeza, lakini nitampeleka, nitamwombea appointment aende kwa namna anavyokuwa anaweza kujieleza, akisikika hili wala litashindikana, na uhakika. Kwa hiyo tumeleta mtendaji mbunifu ambaye ameanza kubuni mpaka hapa tulipofika ni ubunifu wake. Na ubunifu huu mimi naamini mtaona mabadiliko hapa.
Kwa hiyo tumefanya hiyo. Lakini tatu, Wizara ya Fedha inaendelea kufanya mapitio ya madeni ya wateja waliokuwa wanapata huduma hapa, na madeni haya lazima yalipwe. Kwa hiyo mtendaji mkuu, baada ya kazi hii ya Wizara ya Fedha kukamilika ya kubaini wale wadeni wetu, mimi niyapate nimpelekee kiongozi mkuu, lakini kiongozi mkuu lazima atarudisha kwa mtendaji mkuu wa serikali. Mimi nitashughulikia hayo madeni ili wale wanaodaiwa na posta walipe madeni yetu ili lijiendeshe lenyewe. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo tunaenda nayo, Wizara ya Fedha inaendelea na kazi hiyo. Lakini Mheshimiwa Kakoso, Mheshimiwa Mwenyekiti Kakoso, tunaendelea kuliangalia shirika kwa kuziagiza taasisi sasa zetu za serikali kutumia shirika letu la posta. Hiyo ndio kuangalia shirika la posta. Lazima sisi wenyewe tufanye hii biashara kupitia chombo chetu, lakini pia kutoa wito kwa wadau mbalimbali wanaofanya biashara wala wasipate shida. Unataka kuagiza kitu Uarabuni, wala usiende, unapoteza nauli na hela ya malazi kule. Tumia shirika la posta, litaenda kukubaia mzigo, utakuletea hapo mzigo wako. Na wala wasafirishaji wa ndani hivyo hivyo. Kwa hiyo hili ndio linafanya na serikali sasa kwa kutoa maelekezo haya na kuhakikisha kwamba shirika la posta linapata mwelekeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika tunaliangalia. Tumeliangalia kwa kuongeza budget kwenye wizara. Budget ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti mwenyewe umeeleza kwamba serikali ilileta syringe kubwa na nyie mkaongeza fedha zaidi, ukasema mara ngapi sijui? Mara 1000. 1600. Kwa hiyo hizo ni asilimia na zimeenda mbali zaidi. Kwa hiyo serikali imetoa fedha na Mheshimiwa Waziri ameeleza tumetoa fedha na zitakuja tena fedha nyingine kwa ajili ya kulifanya shirika hili liweze kufanya kazi. Lakini pia kama nilivyoeleza awali kwamba maelekezo mbalimbali kwa wizara kwa kutumia shirika la posta tumeyatoa na tutaendelea kuyatoa ili kila mmoja aweze kujua umuhimu. Tuwahakikishie Watanzania kwamba hiki ni kituo cha utoaji huduma, ili hata baadaye tubadilishe matumizi ya maeneo mengine yawe ni vyumba vya utoaji huduma. Eneo hili nataka liwe kimbilio la Watanzania katika kupata huduma zao za kuagiza huduma mbalimbali, biashara, ununuzi na kila kitu. Kwa niamini kwamba mwelekeo huu mzuri ambao tumeanza kuona utaendelea vizuri, na sisi ndio waimarishaji wenyewe, na tutaendelea kuwatembelea mawaziri wenzangu, mtembelee hapa muone huduma hii, lakini pia na vyombo vyenu namna vinavyotoa huduma. Makatibu wakuu pia tembeleeni kwenye taasisi zote pamoja na shirika la posta, waeleze namna wanavyoridhika na utoaji huduma wa taasisi zetu. Pale kwenye changamoto tutatue mara moja. Kwa hiyo naamini hili litafanywa kwa weledi mkubwa. Nikiwa nakamilisha hotuba yangu kwenu, na hili pia ambalo lilisemwa na msema chochote, na mimi niliseme pia juu ya tahadhari ya Uviko 19 kwamba nchi yetu ya umuhimu wa kila mmoja kujikinga, lakini pia kumkinga mwenza na jirani yako ili kuepusha maambukizi haya kusambaa. Sote tunajua hatua mbalimbali ambazo tunazichukua. Tumesisitiza watu kuvaa barakoa pale ambapo naona utakuwa mahali hatari, lakini mbili, kutumia maji tiririka pale ambapo unakwenda kupata huduma, nawa kabla hujaingia, ili kama ulipata mahali usije ukapeleka na huko. Lakini pia huko nako ukipata, unapotoka nje unanawa pia, unaendelea na shughuli zako. Tumia sanitizer pale ambapo unahisi umetakuwa umeshika makaratasi, meza na maeneo mengine kwa kujihakikishia zaidi. Lakini pia wataalamu wa afya wamekwenda mbali zaidi, wanasema tujitahidi angalau lishe ili kuifanya mwili kuwa na virutubisho vinaweza kupambana na vijidudu. Lakini pia watu kujenga tabia ya kufanya mazoezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa ameeleza hamasa yake, mbali ya kwamba ilikuwa ni kampeni ya kuchanja, lakini kupitia mazoezi ilikuwa ni sehemu ya kinga pia katika kuimarisha mwili. Mwili ukiwa imara unaweza kupambana zaidi na vijidudu hivi. Na leo ametuambia pia hata viongozi wa dini ndio ambao tunawategemea wameonyesha mfano wa kushiriki kwenye mazoezi ya viungo na wamecheza futiboli. Mimi sikujua kama Alhaj Ahad ni striker mzuri.
Sasa sio kamsababishia akaanza kusajiliwa na timu wakati yeye ni kiongozi wa dini. Baba askofu ulisema ni beki, na kweli umbo lake ni beki. Hiyo. Kwa hiyo viongozi wa dini wametoa mfano mzuri, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikupongeze sana katika hili. Umeanza kuonyesha mwelekeo mzuri katika kila sekta. Hamasa, jiji la Dar es Salaam sasa lina hamasa ya maendeleo zaidi. Na unaona waeta pamoja wana Dar es Salaam ili waweze kushiriki katika kila jambo. Sasa kama pia umeweza kuwachukua mashehe, mababa askofu kutoka makanisani mpaka mazoezini. Mimi nilikuona kwenye clip, lakini mmoja ulikuwa unapigwa chenga na baba askofu mmoja. Nikasema mkuu wa mkoa ameipata. Jitihada mzuri sana, tufanye mazoezi ili pia miili yetu iwe imara. Na mazoezi haya kila mmoja na afya yake. Unaweza kuzunguka nyumba yako tu mara tatu nne, ukitoka jasho inatosha. Unaweza kutembea kutoka hapa mpaka pale jengo letu refu hapo Telecom House inatosha. Ukimudu tembea zaidi. Kwa hiyo fanya mazoezi kulingana na uwezo wa mwili wako, lakini jishughulishe. Hiyo ya mwisho ndio hii ambayo sasa tunaenda nayo, hamasa na ushauri wa kuchanja. Nataka niwaambie watu bado wengine wanaendelea kupotosha kwa kulaumu kwa kuingiza chanjo nchini. Hapana, ilikuwa ni wakati sahihi. Viongozi wetu wa taifa hili, nataka nirudie tena kwamba hata mwaka 2020 ugonjwa huu ulipokuja kwa mara kwanza duniani kote unasambaa vibaya sana, wengine wakaanza na chanjo, sisi tukasema, viongozi wetu wakubwa wa nchi hii wakasema hatuwezi kuingiza chanjo hapa mpaka tujiridhishe. Na ikawa msimamo, hatuingizi chanjo mpaka tujiridhishe. Kweli mataifa mbalimbali huko yamepractice kwa kuchanja watu wao, sisi bado kwa tunaendelea kujiridhisha. Leo hii mwaka 2021, kutoka mwaka 2020 ugonjwa huu umekuja hapa katikati mara mbili tatu, na tunaona huko mataifa yaliyoanza namna wanavyofanikiwa, lakini wengine wameweka mashinikizo kwenye nchi zao. Huwezi kwenda mpaka uchanje, huwezi kwenda mpaka ufungiwe ndani huko huko kwao siku, na wanakupa na hoteli gharama za kwako. Lakini sisi tunajua Watanzania wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii huko, wengine wanasoma huko, wengine wanasomesha watoto wao huko, wengine wanafanya biashara huko, wengine wana ndugu kusalimia huko, lakini wale pia wengine wako hapa ndani nchini. Kwa hiyo tukalazimika kwenda na mahitaji na mwenendo wa dunia, kwamba tunao waheshimiwa mabalozi hapa, kule kwao hawapokelewi, lakini wana ndugu zao. Tukasema turuhusu kuingiza chanjo ili wao waanze kuchanja. Tukaruhusu kwa ajili ya jamii hizo, na wakirudi makwao hawana masharti, wanaingia kwenye nchi zao wakiwa wametoka Tanzania. Wakaongeza masharti, yeyote anayekuja kwenye nchi zetu lazima awe amechanja. Watu wanafanya biashara hapa, watu wamekwama hapa, tuna mashehe wameshindwa kwenda hija hapa kwa miaka miwili mfululizo, lakini watu wanasomesha watoto wao nje. Tukasema, na Mheshimiwa Rais akasema tutaleta chanjo zetu, watachanja wenye masharti hayo wanapotaka kwenda huko kwenye maeneo hayo. Ndio Mheshimiwa Rais akasema chanjo hii watu watachanja kwa hiari, lakini muhimu, lakini ni muhimu, na ni muhimu kweli, kwa sababu ile inaongeza virutubisho vinaweza kupambana na magonjwa haya. Huwezi kuugua kwa kiwango kile. Na hii sio chanjo ya kwanza nchini kwa lengo hilo hilo, na imeleta mafanikio makubwa. Hata leo tunapozaa watoto wadogo wanapata chanjo, wanachoma sio kwenye paja vile, na unamkinga na magonjwa mengine. Hiyo ni chanjo. Chanjo ziko na zote zina faida, hatujapata madhara makubwa. Lakini mnakumbuka tulikuwa na chanjo ya ndui hapa, unachanja hapa mpaka pawe na kidonda. Sasa hii ingekuwa na kidonda singekuwa hatari, maneno yenyewe ya uzushi. Lakini nataka niwaambie chanjo hii ni muhimu, ingawa haina ulazima, lakini muhimu. Na chanjo hii hatujachanja tu kwa kukurupuka, tumepeleka Watanzania wazawa, ndugu zetu waliobobea kwenye sekta ya afya, na tunao maprofesa. Tukaambia nendeni, nenda mkajifunze ipi nzuri kwetu ambayo haina madhara kabisa.
Hao maprofesa, nirudie tena, ni ndugu zetu, watoto wetu. Wasingeweza kwenda wakakubaliana na kitu ili sisi tufe, yaani kaka zao, wajomba zao, dada zao wafe. Haiwezekani. Wamekuja wametuthibitishia kwamba chanjo hizi ni salama, na wakasema sisi tukubali hizi. Tukamshauri Mheshimiwa Rais tukubali hizi, na ni wataalamu waliobobea kwenye sekta ya afya. Kwa nini sisi leo tuendelee kupinga vitu wakati sisi wenyewe ndio tunaenda na sisi kila siku tunasema sisi tunaweza, tuna tabia kujidharau. Madaktari wetu wamesomea, wamebobea na wanaaminiwa na nchi za nje, alafu sisi hatuamini tena. Tuache tabia kujidharau. Nataka niwaambie haya ninayosema yote haya nilikuwa nasheneza kwamba chanjo hizi ni salama, zimefanyiwa utafiti na Watanzania wenzetu waliobobea kwenye sekta ya afya. Ni muhimu kuchanja kwa sababu inasaidia pia kuongeza virutubisho vinavyopambana na vijidudu mwilini, na wataalamu wa afya hao hao maprofesa wanaendelea kutuambia. Mimi nimeona nitumie muda huu niwakumbushe hili kwamba tuendelee kuchanja. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Posta. Leo mmeleta chanjo hapa, na waziri wetu wa wizara hii ni daktari profession, udaktari wake wa kusoma makaratasi ya ugonjwa, magonjwa ya watu, ameruhusu pia pale. Kwa hiyo mkitoka hapa tupitie tu hapo, ni muhimu. Na ile kampeni yako iendelee, Mheshimiwa wa Mkoa wa Dar es Salaam, na wakuu wa mikoa wengine waige mfumo wa Dar es Salaam wa kuandaa matukio ya kuwaleta watu pamoja. Wengine wako busy na kazi zao, na kwa sababu ni hiari tu, ingawa ni muhimu, hawajipi muda, bora tuendee kila tunapokutana makundi kundi, peleka wale wanaopata fursa siku ile wachanje. Kwa hiyo haya ilikuwa muhimu niseme na Watanzania wenzangu ili tuyaamini, tuendelee kuzingatia maelekezo ya madaktari na ushauri wao. Kama ni ushauri wa kuchanja, twendeni tukachanje, ili pia tuweze kuendelea kuwa imara kiafya. Mwisho kabisa, wanasiasa tuna mwisho wa mwisho kabisa. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri, viongozi kwa maana watendaji wakuu na viongozi wote wa serikali ambao mko hapa, viongozi wa shirika lenyewe na wafanyakazi wote wa shirika, kwa namna moja au nyingine, kwa hatua hii ambayo mmeifikia leo kutangaza, na hasa balozi wa Posta Mjomba Mpoto, hii bwana tayari ishapita hii. Wewe tunga tu nyimbo nyingi za Posta, Posta, Posta kabla ufanye mambo mengine. Sasa mimi sisemi mtendaji mkuu alipe nini, lakini mimi najua wewe ndio balozi wa Posta. Kwa hiyo endelea kutangaza Posta yetu ili tuweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Mwisho kabisa, sasa niko tayari kutekeleza jukumu nililoleta hapa la kuzindua kituo hiki cha pamoja. Na sasa
Naomba wote kwa heshima na taadhima tusimame tukiungana pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa katika tukio lile la uzinduzi wa vituo vya huduma pamoja. Atabonyeza kitufe katika, na tumsikilize.
haya, kumbe tazindua kidigitali. Nyie Posta nyie mnatisha. Kwa mimi nitahesabu 1, 2, 3, alafu digitali itafanya kazi yake. 1, 2.
Haya, makofi mengi na vigelegele. Tuongeze tena makofi mengi. Naam, tunakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii ambayo umeifanya. Tunajua kwamba una majukumu mengi ya ujenzi wa taifa, na kwa vile tukio ambalo limekuleta hapa ndio hivyo limemalizika, sisi tunakuruhusu Mheshimiwa Waziri kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi. Basi bendi tulize.